Tarehe 16 mwezi huu wa 10 na tarehe 20, siku zote hizi tumezitenga kwa ajili ya kuombea taifa letu. Tutakuwa na kongamano kubwa la viongozi wa dini, maaskofu wakuu mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania. Tutakuwa tuna ibada, tutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa letu. Kwa niaba ya maaskofu wapenda amani katika taifa letu, sisi kama makanisa ya Ufunuo Tanzania tumeandaa kitu hicho kwa kushirikiana na viongozi wa makanisa mbalimbali katika nchi yetu, akiwepo rafiki yangu na Bishop Siso, Bishop Peter Rashid Abubakari na Shehe Osman Mkambaku, na mashehe wengine wako njiani. Utakuwa ni mkutano mkubwa wenye maudhui ya amani. Inawezekana uchaguzi ukamalizika kwa amani bila kumwaga damu, lakini inawezekana tukawapata viongozi bora tuliomwomba Mwenyezi Mungu atupe viongozi bora kuliko kuwaombea watu wakiwa madarakani. Tumeona tuwaombee watu wakiwa hawajaingia madarakani, ili watakaochaguliwa wawe ndio wale Mwenyezi Mungu aliyokusudia. Tunawaomba ndugu zangu, wale wote wenye mapenzi mema na amani katika taifa letu, wanaohitaji kuombewa kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu mada kubwa kipindi hicho itakuwa ni kusisitiza amani zaidi, lakini pia na kumwomba Mwenyezi Mungu viongozi wote wa siasa, vyama vyote kwa ujumla wenu, watakaohitaji kuombewa, tutawaomba watume majina yao kwa namba zifuatazo. Watakaohitaji kuombewa kwa vyama mbalimbali watume majina yao kwa namba zifuatazo, ili wawasilishe mapema majina yao, sisi tuwaombee, kuliko kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ukishindwa huko afu anze kulalamika, nimekatwa jina, nimekatwa. Umekatwa na nani? Hauwezi kukatwa jina lako kisha liweka mikononi mwa Mungu. Kama kweli wewe unahitaji Mwenyezi Mungu ahusike katika uchaguzi, katika kazi zako, katika kampeni za siasa, Mwenyezi Mungu ahusike zaidi, utatuma jina lako kwa namba zifuatazo ambazo nitazitaja hapa mbele: 0657 0657 000 888. Tutaombea viongozi kuanzia wenye viti, madiwani na wabunge. Hiyo ndio siku tumetenga rasmi, tarehe 16 hadi tarehe 20. Kwa hiyo tutakuwa na mzigo wa kuombea taifa letu tarehe 16 na tarehe 20. Hizi siku zingine tutakuwa tunafanya maombi ya kuliombea taifa na semina za neno la Mungu na kuhamasishana kupendana na kudumisha umoja wetu katika taifa letu. Mungu akubariki, nikutakie mahudhurio mema na nikutakie ukaribisho mwema usio na ubaguzi wa dini yoyote. Tutakuombea uwe na mahitaji yako mbalimbali, tutakuombea uwe na mguso wa maumivu mbalimbali, tutakuombea. Nimekuambia watu kutoka Kenya wamesha confirm, lakini kuna nchi nyingine pia nimesahau, kutoka Malawi, no, Zambia wamesha confirm watafika, ni watumishi wa Mungu kuungana nasi kuliombea taifa letu.
Sisi kama viongozi wa dini tutumie nafasi hii kuwahamasisha, kuwasihi wa Tanzania, na huu si wakati wa kuangalia dhehebu, huu si wakati wa kuangalia tofauti zozote za kisiasa. Huu ni wakati wa kupatana, huu ni wakati wa kushikamana ili tulitakie taifa letu mema, ili tulitakie taifa letu amani, ili Tanzania iendelee kubaki kuwa nchi ya amani, liendelee kuwa taifa la makimbilio. Hata katika ibada zetu tumwabudu Mungu kwa uhuru, hata katika siasa zetu tufanye siasa zetu kwa uhuru, kwa upendo, kwa furaha, kwa sababu tumewapata viongozi waliochaguliwa na Bwana. Tumewapata viongozi ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya taifa letu. Niendelee kutumia nafasi hii kama Mtanzania na kama kiongozi wa dini kumuomba kila Mtanzania wa nchi hii, kimuomba kila kiongozi wa dini wa taifa hili. Huu ni wakati sahihi.
Wa kuingia katika maombi. Tangaza majina ya waimbaji ambao watakuwepo katika kongamano hili muhimu, na yuko ndugu yetu Bella Komba, naye pia atashiriki katika kongamano hili. Yuko Upendo Nkone, tunamuelewa, ni mtumishi mzuri sana katika taifa hili. Yuko Emma Omonge kutoka Nairobi. Mtu anatoka Nairobi kwa ajili ya kuja kushiriki nasi katika kongamano hili la maombi, naye katika kuimba anashirikiana nasi ili kufikia vile viwango tunavyovitamani. Iko Neema Gospel, hii ni kwaya kubwa, ni maarufu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania, na ni watumishi wazuri. Na yuko Obi Olfa Obadia ambaye naye pia amealikwa na atashiriki katika kongamano hili. Kuna VVC, Tanzania Voice of Victory Choir, watakuwepo pia katika kongamano hili kutoka Moravian. Angalia namna gani muunganiko wa kimadhehebu tunavyokuja pamoja kwa ajili ya jambo hili. Na iko kwaya hii ya Ufunuo Kwaya ambayo tunaielewa na ni wenyeji wetu hawa na Mungu anawatumia. Lakini yuko Nicole Ngambo naye pia kutoka Kongo, huyu hata jina lenyewe linaonyesha la kule Kongo, naye pia amekubali kuwepo pamoja nasi. Kwa hiyo kupitia waimbaji hawa inadhihirisha, inaonyesha sura ya kongamano hili lilivyo. Hawa ni waimbaji tu, lakini wako watu maarufu na mashuhuri katika ulimwengu huu watakuwa pamoja nasi.
Tuko katika jambo zuri sana, jambo la kuiombea nchi amani, hususan suala la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaokuja hivi karibuni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingie katika uchaguzi huo kwa amani na salama, na uchaguzi huo uende kwa salama na amani, lakini pia wale watakaochaguliwa wawe tayari kwa ajili ya kuhudumia jamii na kuwahudumia wanajamii ambao wanaishi katika mitaa yao. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajalie kila la kheri katika uchaguzi mkuu pia utakaokuja. Kwa hiyo hili ni kongamano linalotengenezwa kwa ajili ya kuombea nchi amani, hususan serikali za mitaa, uchaguzi uende kwa salama na amani, lakini pia uchaguzi utakaokuja kufanyika wa nchi nzima kwa ajili ya kuwatafuta wabunge na marais na rais na wengineo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri, amani na salama. Watakaopatikana kama viongozi wetu basi waende nasi vizuri, watufanyie kazi inavyotakiwa na kama Mungu anavyotaka, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamii inavyotaka. Hakuna kitu kama amani. Amani ikikosekana hatuwezi kuabudu. Amani ikikosekana hata hao watu wa vyama hawawezi kufanya vyama, hawawezi kufanya siasa zao. Lakini hakuna ambaye anaweza kufanya lolote, si mtu wa kanisani, si mtu wa msikitini, wala si mtu wa wapi. Wote watakuwa tafrani, hakuna kitakachoeleweka. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie amani nyingi sana, ampe amani rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan na wale ambao watakaokuwa naye katika kipindi hicho, na watakaogombea wakipata uongozi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape maono, waone wako kwa ajili ya jamii, na hilo ndo ambalo tunaliomba sisi, tuko hapa kwa ajili ya kuomba hilo.
Nitoe wito kwa wajumbe wote wa kamati ya amani tushiriki katika kongamano hili muhimu la ambalo lina malengo ya kuombea nchi, kuwaombea viongozi wetu na kuombea amani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Ni jambo jema kwa sababu mara nyingi wakati wa uchaguzi kunakuwa na viashiria vingi vya uvunjifu wa amani. Tutoe wito kwa Watanzania tushikamane, viongozi wa dini tushikamane kwa ajili ya kuliombea taifa letu amani. Tuungane na wenzetu wa Ufunuo kushiriki katika jambo hili la kuiombea nchi yetu amani. Na sisi kama viongozi wa dini tuendelee na jambo hilo mahala popote tulipo, katika nyumba zetu za ibada na katika shughuli zetu zingine. Tuiombee nchi yetu amani kuelekea katika uchaguzi. Tuzidi kuwa wamoja, uchaguzi na tofauti yetu ya vyama na siasa visitutenganishe na wala visiharibu umoja, ushikamano na ushirikiano.
Nchi yetu ni nchi ya amani, tuendelee kulinda amani ya nchi yetu. Vijana, wakina mama, wazee, watu wazima, wote tushirikiane kuiombea nchi yetu amani. Ni kongamano zuri ambalo litashirikisha watu wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wapenda amani na mimi kama naibu katibu wa kamati ya amani, nawapongeza sana hawa walioanzisha hili kongamano ambalo ni Kanisa la Ufunuo chini ya Askofu Bendera.
Hakuna kiongozi yoyote asiyependa maombi, hayupo. Kila kiongozi anapenda maombi. Lakini pia nanukuu kauli ya Bishop Daktari Paul Bendera, moyo wangu ameubariki sana kwa sababu amekaribisha watu wote wa kutoka BAKWATA, kutoka TEKI, kutoka CCT na CPCT na mtu yeyote aliye mzalendo na mzigo wa kuliombea taifa. Na kwa sababu pia tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, hakuna kiongozi yeyote ambaye kwamba anaweza akafanya vizuri kama hajapitia kwenye maombi ya watumishi wa Mungu. Tunahitaji kwamba kila kiongozi ambaye kwamba anahitaji kuwania madaraka apitie kwenye mikono ya maombi. Tunapokuja maaskofu wa madhehebu tofauti kuwataka Watanzania kwamba tunaliombea taifa, na Kanisa la Ufunuo Tanzania limeandaa zoezi hili. Namuelewa sana Bishop Daktari Paul Bendera anachokizungumza anakimaanisha. Watatokea watu wa kila mkoa na walio nje ya nchi ya Tanzania. Lengo ni nini? Kuliombea taifa la Tanzania. Ndio maana sisi wa Tanzania slogan yetu tunasema ni kisiwa cha amani. Yaani kizazi hiki ama tunasema new generation, watakushangaa sana kama unaanza udini, watakushangaa sana. Sisi tumekuwa kitu kimoja, tunamwambia Mwenyezi Mungu aweze kututia nguvu na kutuwezesha. Kongamano hili litakuwa tarehe 16 na 20 hapa Bonyokwa Kimara. Kwa sababu hiyo kwamba Watanzania wote mnakaribishwa. Na mimi nikiwa mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa taasisi ya maombi ya kumwombea rais wa nchi na usaidizi wake, au unaweza kaniita DGF, Director General and Founder. Na mimi natoa agizo kwa viongozi wote mnaonisikiliza, kwa sababu taasisi hii imejikita kama mikoa 24. Wherever you are, mnakaribishwa sana kuhudhuria maombi haya.